Mambo vipi?
Poa.
Kwa mtu ambaye anakutazama first time, labda kwa mara ya kwanza kabisa, ningependa kujua ni nani ambaye tuko naye studio saa hii.
Mi naitwa Juju, jina langu la sanaa ni Video Vixen.
Video Vixen, Juju.
Yeah.
Hivi kuna dance inaitwa Juju.
Yani do it like that.
Juju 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 eh.
Juju on the beat. Juju on the beat. Juju on the beat. So, hii Juju inatokana na nini? Au basi to you, no? You got them jujus in you.
Yani nilivyokuwa shule kwa sababu naitwa Judith, jina langu kabisa.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wananifupisha, wengine wananiita Juju, wengine wananiita Jojo.
Aha. Okay. Jina gani lingine ambalo ni maarufu ukiachana na Juju na Jojo?
Ehe. Hilo hilo Juju sana sana.
Sana sana, hakunaga lingine.
Yeah.
Juju ni nani? Mtu anaangalia so okay, sawa anaitwa Juju, ila tunamtambua kama nani?
Video Vixen. Yeah, Video Vixen.
Video Vixen. Na ushafanya video ngapi mpaka sasa hivi Juju, or should I say Jojo?
Zaidi ya 5 nimefanya.
Zaidi ya 5.
Yeah.
Na unaionaje industry ya video vixen? Msichana wa kawaida anaweza akatengeneza maisha yake akaishi fresh kwa kupitia kuwa video vixen?
Hapana.
Hapana, kunahitajika vitu vya ziada.
Yeah. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu yani malipo ya kule ukiangalia maslahi unayopata kule tofauti na unayoyapata kwenye maisha mengine.
Kweli?
Yeah.
So tufanyaje? Tuboreshe ama tuachane nayo?
Sijui wenzangu kwa mitazamo yao, lakini kama mimi nakuwa na Video Vixen pia nafanya biashara zangu mwenyewe ndogo ndogo zinazonitegemea pia ambazo naweza nikawasaidia familia yangu.
Wewe kama video vixen.
Hivi umefanya video zaidi ya 5.
Okay.
Ni ipi ambayo ulienjoy sana wakati mko location?
Ya video yangu ya kwanza ambayo imenitambulisha Tusiachane, Bonge la Nyau.
Tusiachane ya Bonge la Nyau. Hapo hapo. Ni kweli kwamba wewe ushai kudate na Bonge la Nyau?
Hapana.
Ah, nilijua atakataa. Yaani ya kweli. No, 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 no. You can't be serious. Come on.
Kweli, kweli sijawahi.
Mbona wewe
Mahusiano yako na yeye yalikuwa ni mahusiano ya aina gani?
Ni rafiki tu.
Rafiki yule ambayo ukimtext unamwambia good morning boo
just a friend.
No.
au?
Sema mwanafikivu hapo, wewe unao.
Yeah.
Boo, anakuita boo morning na
Good morning.
No, hamna.
kimoji.
Urafiki tu wa kawaida kwenye kazi basi. Yeah.
Okay, ulienjoy. Ni nini ambacho kilikusababisha useme kwamba nimeenjoy location?
Vitu vingi, yani unakuwa free.
Au Bonge la Nyau mwenyewe pia.
Alikufanya ukajisikia comfortable.
Unajua he was a nice guy.
Management yake, ehe.
True that.
Okay.
Na video ipi
Na ngoja kwanza turudi kwamba ni kwa nini sasa watu wakaanza kuongea kwamba kuna issue kati yako wewe na Bonge la Nyau. Unajua kwenye moshi kuna moto eh? Somewhere.
Yeah, lazima kuwe kuna waka.
Mimi sijawahi kusikia watu wanaongelea hivyo.
Inawezekanaje hizo stories zimenifikia mimi na Tibu alafu ya kupitia wewe?
Baadhi. No, baadhi.
Au amkumtaga kati mnarusha hizo stories.
Watakuwa waongo, wambea mbea tu wengi yani.
Hapana.
Wambea wambea hawa.
Wananikwaza hawa, yani hawa watu sio watu wazuri.
Hapana.
Bado unawasiliana na Bonge la Nyau?
Hapana.
Kitu kwa nini? What happened?
Yaani ilikuwepo kazi.
Ilikuwa kazi tu, si ndio? Ikaishia hapo hapo.
Do, hajawahi kukutongoza hata siku moja.
No,
Jawahi, no,
Kabisa.
hajawahi kabisa.
no, no.
Kwa nini? Don't you think labda una hadhi ya kuwa naye?
Mimi naongea kama lawyer wake hapa sasa hivi. Judge. Vanilla ndo judge. No, hajawahi. The accused say she's not guilty.
The accuser. Ngoja nifanye kama kabisa kwamba kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba hajawahi kukutongoza.
Hajawahi.
Mimi nikiongea kama wakili wake nasema hajawahi kutongoza.
Hajawahi. Ni kwamba hauna sifa za kutongozwa ama
No, naweza nikawa nazo lakini
Yes, yes.
unaweza? That means ndio, si ndivyo?
yeah.
Alikutongoza yeye. Hajawahi kumtongoza.
Hajanitongoza.
Mimi kama wakili wake nasema she's innocent.
Unafukuzwa kazi na kwanza umesikiliza umbea huku umesikia?
Plead no guilty. Okay, fine. Ni kiwango gani cha pesa cha juu zaidi ambacho unahisi akikipata Video Vixen ni sahihi kwa kazi anayoifanya?
Inategemea.
Mimi nataka wewe ndio uwawekee kiwango sasa. Useme kwamba jamani, Video Vixen leo wakiwa wanalipwa kiasi fulani fresh.
Inawatosha.
Mi siwezi nikawekea kiwango kwa sababu kila mtu ana hitaji lake.
Okay, turudi kwako wewe. Ni kiasi gani ambacho unahisi kiko standard na kinakutosha kwa kazi yoyote ambayo utakayoifanya?
Hapana. Nakubaliana naye tu mtu mwenyewe.
Ah, ndio maana video hizo mnalaliwa kwa sababu bado mna ile mambo ya kukubaliana.
Yes.
Msio mnakubaliana,
Hapana.
Unasema wanafanyaje?
waekeeni standard wasanii. Bwana mimi nachotaka ni milioni 1 Kwenye hiyo milioni 1 saluni utanipeleka wewe, gari wewe, chakula cha siku hiyo wewe, nini.
Wanafanyaje? E E E E
Yaani mimi nitakachojua ni kufika location. Alafu naomba nilipe advance siku 3 kabla ili nijiweke sawa.
E E
Nini nini. Kulala sijui kama tutalala location, kulala ni juu yako.
E
Naomba ujue sina silali chumba kimoja na msanii yoyote wala cameraman.
E.
Story imeisha. Mkataba umeisha huo.
Basi ndo akusaini basi uwe lawyer.
Mi naanzisha agency
Chukue basi.
Au awe meneja
ya
Yale.
yangu.
Mimi sio manager.
haya.
Umeona sasa nyinyi mnarukia kwenye manager.
Limepita hilo. Kwanzia leo mimi manager yako, sawa?
Ah.
Oya, you call me first, you communicate with ya.
Utatapeliwa.
Kuna dadeki milioni 1.5.
Fungua lisafe.
Fungue safe tugonge mchongo.
Yes, lifungue.
Limepita hilo.
Kuna watu ambao wanashindwa kumix kati ya kazi na marafiki, si ndivyo? Cha kwanza, usimwalike au usiwalike marafiki zako sehemu za kazi. Mfano hapa EATV, ATO, my friend is like, girl, where are you? I'm like, ah, niko kazini. Njoo basi unisalimie hapa kazini. Unless inahitajika sana kuonana na mtu kwamba ni zako, kwamba usiwape kazi marafiki zako unless wanaweza kuifanya. Kwa mfano sasa, wewe labda ni manager ama unasimamia biashara ya mgahawa pale, kisa rafiki yako tu yuko pale na anakuwa na hang pale mara nyingi, unamwambia tu wewe unasimamia basi hizi biashara zangu na vitu kama hivyo. Hapo utashindwa kutofautisha kati ya kazi na urafiki. So usiwaachie madaraka ambayo hawayawezi ama ni very unnecessary. Kingine kwamba waeleze mipaka yao kabisa kwamba oya, nyinyi ni marafiki zangu ndio mnakuja ofisini kwangu, lakini msishike laptop yangu, msishike flash yangu, hard disk hamna kushika, hamna kukaa kwenye kiti cha bosi, hamna kufanya hiki, msijisikie mko nyumbani, msiweke miguu juu ya meza na vitu kama hivyo. So hakikisha unawaambia mipaka yao kabisa, ili wakiivuka you have every right.
Right. Every right.
Every right ya kugomba na kufanya vitu kama hivyo. Kingine kwamba muda wa kazi ni wa kazi tu, sawa? Kama wanakukuta uko busy on your computer, una kazi ya kudeliver on time, afu wanakusemesha kwamba vipi, mbona unisikilizi, upay attention kwangu? Cause I'm working, duh. So muda wa kazi ni wa kazi. Alafu cha mwisho kabisa, usio na ruhusu waje na vifaa vyao kazini kwako alafu wanavichanganya na vya kwako. Unaweza kuvichukua na vingine vya kwako afu ukaondoka navyo ukasema vilikuwa ni vya kwangu ama vitu kama hivyo. So tujaribu kutenga kazi na urafiki kwa sababu hivyo vitu viwili ni vigumu kwenda kwa wakati mmoja at the same time. So kama unafanya kazi na una marafiki zako, try kutofautisha kati ya hivyo viwili. Mimi na njaa mwenzako.
Naam. Tufunge safe. Tukirudi tutakuwa umeshiba kwa jina la Bwana.
Tashiba.
Hyper Wednesday.
5 select.
5 Select Hyper Wednesday.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Guys for tuning in.
Make headlines kila inapofika saa 11 mpaka saa 12.
Bado tuko na Juju hapo, unasema bado tuko na nani?
Thank you guys for
Jojo,
Jojo.
tuning in.
Yes.
tunabadilishana majina man.
Bado tuko na Juju hapo.
Stuff like that.
Unasema bado tuko na nani?
Jojo, tunabadilishana majina man.
So thank you for tuning in. Stuff like that.
Unapitiaga DM zako?
So thank you for tuning in.
Yeah.
Unajibugu message za aina gani DM?
So unapitiaga DM zako? Ah, sijibugi message.
Unajibugu message za aina gani?
Oh, you are one of those.
Unapitia tu unaziangalia.
Sijibugi. Naangalia tu kama mtu
Kwa
Oh, you are one
namfahamu.
unapitia tu unaziangalia.
of those.
Kama umfahamu.
Naangalia tu kama mtu namfahamu ndo namjibu.
Unatengenezaje marafiki wapya sasa? Kama umfahamu.
Wachache sana.
Unawatengenezaje yani mpaka unaonana nao uso kwa uso
Unatengenezaje marafiki wapya sasa?
Wachache sana.
ama unawatengenezaje yani mpaka unaonana nao uso kwa uso ama
Mpaka nikutane nao hivi. Kwa sababu mpaka nikutane nao hivi.
Ni video vixen. Okay, fine. Endelea, sababu
kwa sababu
Yaani siwezi nikamjibu mtu DM afu simfahamu, huwezi
ni video vixen. Okay, fine. Endelea, sababu
Yani siwezi nikamjibu mtu DM afu simfahamu,
jua ni mtu gani au labda katumwa akufuatilie, huwezi jua ni mtu gani au labda katumwa akufuatilie.
Unahisi wewe tuache kidogo. Unahisi ni unahisi kitu gani ambacho mtu anaweza
Kwa sababu
Unahisi wewe tuache kidogo.
kiandika DM kikakufanya wewe useme ngoja nimjibu?
Unahisi ni
Kitu gani ambacho mtu anaweza kiandika DM kikakufanya wewe useme
wengine huwa nikiposti ile Insta status. Yeah.
Wengine huwa nikiposti ile Insta status
Wengine huwa nikiposti ile Insta status hivi.
Then you say asante.
Yeah. Ndo wengi wananiambia asante, wewe mzuri hivi.
hey, mama upendeza,
Then you say asante.
Okay.
Hey,
Fair enough.
Ushawahi kugawa namba yako ya simu DM?
So sitamiminika kwenye Fair enough.
Okay.
So sitamiminika kwenye
Ushawahi kugawa namba yako ya simu DM? Hujawahi? Kweli hujawahi au umesahau?
nimesahau walai.
Hujawahi. Ni kula nimesahau.
Yes.
Kweli hujawahi au umesahau?
There is that kakupitiwa, that
Labda nimegawa
Nimesahau walai.
kakupitiwa.
ni kula nimesahau
Okay, ni kati
There is that kakupitiwa, that
tunaliamini.
ya video vixen yupi ambao
Labda nimegawa afu nikasahau.
kakupitiwa.
unamkubali sana kwenye industry?
Okay.
Ni kati ya video vixen yupi ambao unamkubali sana kwenye industry ya video vixen?
Say. Video vixen.
Ambao unamkubali kinoma, unasema wewe unafanya vizuri kwenye ili game letu hili. Ambao unamkubali kinoma, unasema wewe unafanya vizuri kwenye ili game
Ramuziki waku
Kaa
kwenye video na kulingalinga.
kaonekana kwenye muziki waku kaonekana
Kaa kwenye video na kulingalinga. Kama hamna sema hamna.
Hamna.
Hamna wote
Yeah.
hata mmoja.
hata wale marafiki zako sema hamna.
Hamna.
Hamna
Yeah.
Hata mmoja.
wote hata wale marafiki zako ambao unafanya nao kazi nao hamna.
Nani video vixen yupi ni mkongwe kwenye industry?
Okay, unadhani nani video vixen yupi ni mkongwe kwenye industry?
Sijamwona. Yes.
Okay, fine. Kuna story ambao waliruka nayo pia E-News, alafu pia okay, fine.
Sio lazima ukubali. Tunda.
Kuna story ambao waliruka nayo pia E-News, alafu pia kuna video ambayo ilionekana Instagram ukiwa wewe na Nay wa Mitego sebuleni pia.
Tunauliza tu. Tunauliza tu.
Kuna video ambayo ilionekana Instagram Mitego sebuleni kwake mmekaa ni kwake au kwako?
Pale palikuwa sebuleni kwa nani? Sebuleni kwa nani?
Pale palikuwa sebuleni kwa nani?
Hapana, sijui.
Hujui wakati wewe ndo unaonekana kwenye ile video na Nay.
Sebuleni kwa nani? Kwako au kwake?
Hapana, sijui. Kwani ile video ilichukua nani?
Hujui wakati wewe ndo unaonekana kwenye ile video na Nay.
Sijui wala sitaki kuongelea hivyo.
Kumbe unajua kuna video.
Kwani ile video ilichukua nani?
Hutaki kuongelea ipo.
Sihitaji kuongelea hivyo.
Kumbe unajua kuna video.
Hutaki kuongelea
Ni ugomvi mkubwa ambao ulitokea
Sihitaji
ipo.
kati yako wewe.
kuongelea hivyo vitu yani.
Okay. Na ni ugomvi mkubwa ambao ulitokea kati yako wewe na
Anayesemekana kuwa ni girlfriend wake
Nini?
Nay wa Mitego. Is it true?
Mwanamuziki nini?
Na mkajibizana Instagram na vitu kama hivyo.
Nini?
Nay wa Mitego.
Yaani siwezi nikaongelea hivyo
Is it true? Na mkajibizana Instagram.
Mwanamuziki nini?
Okay,
Poa, ulimkana pia na yeye ukasema humjui wala hujawahi kumsikia ni msanii wa aina gani na
Yaani siwezi nikaongelea hivyo vitu.
okay, poa.
nini. Lakini video inaonyesha kabisa uko naye na why ni hivyo na nini?
Ulimkana pia na yeye ukasema humjui wala hujawahi kumsikia ni msanii wa aina
Lakini video inaonyesha kabisa uko naye na
Yaani sitaki kuongelea hivyo vitu.
Okay, kwa kitu gani kinakupa
why ni hivyo. Nay atakuwa amemchimba beat asiongelee hivi vitu.
Yaani sitaki kuongelea hivyo vitu.
kitu gani kinakupa ujasiri wa kudanganya?
Yeah.
Nay atakuwa amemchimba beat asiongelee hivi vitu.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kudanganya mbele za watu?
Uoga ama nini?
Yaani wewe ujasiri wa kuongea uongo mbele za watu, umati wote East Africa TV, unaotoa
Uoga ama nini? Yaani wewe ujasiri wa kuongea uongo mbele za watu,
So uongo.
umati wote East Africa TV unaotoa
So nakuwa na ujasiri wa kuongelea uongo hapana. Yaani uongo. So nakuwa na ujasiri wa kuongelea uongo
Ulikataa. Si ndivyo? Ulikataa.
Kwamba
hapana.
Lakini in real sense ulikuwa unamfahamu.
Yaani sitaki, yes.
That ulikataa. Si ndivyo? Si ndivyo? Ulikataa. Lakini in real sense ulikuwa unamfahamu.
kwamba
That means yaani ujasiri unatoa.
Sihitaji.
lakini ukiweka, unajua ukiweka clear pia roho yako inakuwa na
Ulichokiongea ni uongo. Yaani ujasiri unatoa.
Sihitaji.
hata
Lakini
Hapana.
mashabiki zako wanaona kwamba kumbe Juju
unajua ukiweka clear pia roho yako
Exactly.
alionewa. Hata mashabiki
Hapana.
lakini unapokuwa unakataa
unapokuwa unakataa ina maana kwamba ni
Ah.
ni kweli.
kweli.
Lakini
Lakini unapokuwa unakataa
Hebu tueleze
unapokuwa unakataa ina maana
ina maana kwamba ni kweli.
ni sababu za watu kukataa stori zao
Watu walikuwa wanaingilia mahusiano.
Hebu tueleze ni sababu za watu kukataa stori zao za skendo ni ili kuwa na uhai
za skendo ni ili kuwa na uhai ama zizidi kuulizwa kila siku, ukirudi tuulize, ama
Au zife.
ama
tuzidi
Mimi nataka
zizidi kuulizwa kila siku, ukirudi
kuunganisha vidoti doti kwamba alikataa lakini
Au zife.
tuulize, ama tuzidi
mbona tumemuona yuko naye, ama
mimi nataka
kuunganisha
inakuwa vidoti doti kwamba alikataa lakini mbona tumemuona yuko naye, ama inakuwagaje?
upande wangu mimi sihitaji vifufuke, yani nahitaji vife, ndio maana sitakagi hata kuongelea hivyo vitu ambavyo
Upande wangu mimi sihitaji
Aha.
vimepita.
vimepita, Itatokea
Nahitaji vife, ndio maana sitakagi hata
Una boyfriend?
tukikushauri kwamba
kuongelea hivyo vitu ambavyo vimepita.
Huyo hapo.
ukae kimya, ona tukikushauri kwamba ukae kimya, ona video makochi mazuri.
Unamuona Juju? Una boyfriend? Juju, huyo hapo. Unamuona Juju? Nay, Juju. You guys were comfortable.
Juju huyu hapo.
You know, sticking their tongue out to the comfortable.
Na makochi mazuri. My dear.
Kale ka caption unakaa pale kati.
sticking their tongue out.
Us. Na ka emoji, usisahau na ka emoji hapo ka love love nini na ka emoji, usisahau na ka emoji hapo ka love love nini nini.
Hapo kale ka caption unakaa pale kati. Us. Na ka emoji, like sisi hapa. Na ile love no, ile ni mikono. Mouse ile.
Mouse imenitokea, yes.
Ah, okay. Mouse imeingia kati.
Yeah, mbona ni imeingia katikati.
So nikakopa kale.
Mouse imenitokea, yes.
Ah, okay.
Ulikuwa umempakata alikuwa imeingia katikati.
Mouse imeingia kati. So nikakopa kamweza mkubwa vile nyama.
Akakulalia. Ah, wewe ulikuwa umekaa kwenye kochi afu amekaa chini akakulalia.
Sawa. Pakata kamweza mkubwa vile nyama.
Akakulalia. Ulikuwa umetanua miguu, ulikuwa umekaa kwenye kochi afu amekaa chini akakulalia.
Sawa. Safi safi.
Too much. Ulikuwa umetanua miguu hivi
Oi! Guys, it's Five Select, baby. Tuko na Juju right now. We're killing time like nobody's
Too much.
Oi!
Yeah, ball.
business. Guys, it's Five Select, baby.
Then kama pindua pindua ukifurusha macho inabidi uwe nacho ili
Tuko na Juju right now. We're killing time like nobody's business.
Yeah, ball.
tuweze kuchat wote live
Yep.
Then kama pindua pindua ukifurusha macho inabidi uwe nacho ili tuweze kuchat wote
right now kupitia Facebook page yetu ambayo ni
Yep.
live right now kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/pindua pindua unapata easy as that.
www.facebook.com/atv.tv. Easy as that. Kumbuka ukinunua kifurushi cha pindua pindua unapata nafasi ya kupata Facebook bure, WhatsApp bure pamoja na SMS za kawaida bure, na ni simple, ni nyota 149 nyota 01 reli, au sio?
Kumbuka ukinunua kifurushi cha pindua pindua unapata nafasi ya kupata Facebook bure, WhatsApp bure pamoja na SMS za kawaida bure, na ni simple, ni nyota 149 nyota 01 reli, au sio?
Naam, tunaenda kwenye short break kidogo, tukirudi bado tuko na Juju, bado tuko na Shemei, bado tuko na nyie pia.
Naam, tunaenda kwenye short break kidogo, tukirudi bado tuko na Juju, bado tuko na Shemei, bado tuko na nyie pia.
So msiende popote. Easy.
So msiende popote. Yo.
5 select.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday. 5 select.
Hyper Wednesday. 5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, tukiwa ndani ya 5 Select na ikiwa ni segment ya CHEMBA. Yani tema kudiscuss ile topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo.
Ukitoa herufi ya kwanza jina lako, ni herufi gani nyingine unaipenda na ni kwa nini?
Kinoma noma. Yes.
Juju.
Tukitoa ile J. Si Janet, right?
Judy.
Judith, tukitoa ile J, Judith. Ni herufi gani nyingine unaipenda sana? Au tukitoa na ile N, tuachane na N pia. Herufi gani nyingine unaipenda sana?
I.
I, eh?
Kwa nini?
Aha. Kwa nini I? Au sababu ndio inayoanzisha neno I love you.
Naipenda.
Kwa nini I?
Hapana, naipenda tu.
Napenda tu I. So nahisi jina lako lingeanza na I lingekuwa pia Mzuka.
Yeah, umbo lake lile.
Ngoja kwanza.
Kinanda.
Nay wa Mitego jina lake kabisa inaitwa Emmanuel nani?
Eh? Sijui. Wewe unalijua? Mimi E, ile ni E.
Hivi Emmanuel inaandikwa na I au inaandikwa ile ni E?
Eh.
Tuandika Emmanuel la Kiswahili.
Emmanuel.
Tunailazimisha Emmanuel.
Yaani E I L.
Ele, sijui wewe herufi gani unaipenda ukitoa sh V.
Sijui mimi naona hivi. Guess.
Ha.
Tell guess. Nakupa hela.
P M.
Ah, no. Nah. D. Ah! For a lot of reasons, honey. D kwa sababu it's D for D. Afu D because of dollar, D because of Dama, D because of Dallas, D because of, ooh, diva. Oh my God. I can go on and on and on, but D is my favorite other letter.
Okay.
Kwako? Yaani zote hizo kusema herufi moja.
Mimi.
Yaani very unnecessary drama, man. Why? Why do I keep doing this?
Mimi hapa. Ukitoa T, si ndio?
T.
Ni herufi gani nyingine naipenda sana? Ni K. Si herufi ile au? Unajua K inasimamia vitu vingi sana.
Hata show, yaani kabla hata show haijaanza, I knew that's what you're going to say.
Kuku, kitanda,
Kingi,
kijiko,
Kikombe,
yeah, kitasa,
King Shua.
takukunja.
Ah, hiyo hiyo.
Ah, basi nimeanzia mbali. Mawazo yangu yanaenda mbali sana. Sema K imekuja pale kwenye kukunja.
Mtaku. Ila K imekuja pale pale. Rais Kikwete pia ulikuwa unampenda Kikwete.
Yani K, K, kila kitu K.
Kiboga. Kumaanisha.
Kibonge.
Kibakuli.
Kizibo.
Kibamia.
Vyote vile vinakuwa vibamia bamia vikiwa vingi kwenye mboga.
Wewe unapenda kibamia? Ah, sio V, kimoja babu. K.
Sasa si vyote vina, yani herufi haya, kilemba.
K.
Mimi napenda kilemba. Wewe kufunga kilemba?
Yeah. Nishafunga kilemba on the show jamani, mnasahau hata nilipost jamani, nilikuwa on the show na kilemba in a different way.
Ah, Majina sitaki kufunga kilemba. Sizungumzii kilemba hicho.
Kilemba kile sitai.
Okay, kwa kumalizia tu, unawashauri nini wasichana ambao wanatamani kuwa video vixens na kama wewe nini? Waingie au wasiingie?
Hamna, huwezi ukamkataza mtu wakati anapenda hicho kitu.
Ah, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wafanye tu, eh?
Wafanye kitu ambacho
Na
Yeah, nenda ready.
anapenda.
pia unamshauri vipi mtu ambaye anakuwa ana story zake mitaani na kwenye mitandao ya kijamii alafu akiulizwa anakuwa anashindwa kuliongelea hilo swala?
Mimi namshauri awe muwazi,
Unaambiaje? Wewe unawashaurije? Aongee tu asiogope.
Ah, siwezi kuwaingilia, ni maamuzi wao wenyewe.
aongee ili moyo wake uwe wazi.
Au ushauri sio maamuzi. Unaweza kumshauri mtu akakusikiliza hapo akamwambia haya ni ushauri tu.
Ah, mi sina ushauri kwao.
Wewe hauna ushauri kwao.
Yeah.
Ushauri less, amekuwa ushauri less.
Sawa, asante sana. Unajua kile kipindi cha watoto wetu. Asante sana Auntie Juju kwa kuweza kufika leo kwenye kipindi chetu.
Anti Kia, ngoja kwanza. Kwanza tumpashie Auntie Juju. Pasha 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 pasha.
Pacha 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 pacha.
Moto.
Mama. Oya, watasema sisi hatuna akili. Tumalize.
Acha wakisema.
Pindua pindua, pindua pindua ndio kifurushi pekee ambacho kinakuwezesha wewe kuweza kumpindua rafiki yako. Na maanisha kwamba akiwa hana bando ya pindua pindua, unaweza ukaingia kwenye simu yako ukamnunulia rafiki yako naye akawa na units kadhaa, aidha za siku, za mwezi au za wiki, au sio? Mimi nataka nikupindue. Sawa Jojo? Are you ready?
Uko tayari kupinduliwa?
Ndio.
Unatamani upinduliwe kwa mwezi mmoja au kwa muda gani?
Kifurushi tu, yani cha mwezi kama ni cha siku, uko tayari, si ndio? Cha mwezi. Basi mimi nampindua Juju mwezi mzima kwa kupitia pindua pindua ya Vodacom.
Mpinduko wa mwezi mzima. Yes.
Maisha yanaendelea.
Fanya kunifollow on Instagram @VanillaDama. Fanya kunifollow Tibwa360 on all social media @Tibwa360. And by the way, I'm on Snapchat.
360.
Just to be clear, @VanillaDama. I think that's my name, right?
Yes, you're done.
Yes. Na hapa
Huh?
Am_Juju.
I'm underscore Juju.
Yeah.
All right, guys.
herufi anayopenda King Shua ni P. Unajua kwa nini?
We sign out.
Havana, unana. Hey, Havana.
Booyah!
I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh, na, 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 na. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na.
Jeffrey. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta. Up on board like a traffic jam. Hey.
103.1.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha. Onja msisimko.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Oh yeah! Jamani, msishtuke sana, ila nina bonge moja la mpango msimu huu.
Nina mpango, oh, nina mpango.
Tupe mpango. Nina mpango, oh nina mpango. Tupe mpango.
Nina mpango, oh, nina mpango.
Tupe mpango.
Aga, aga, aga. Aya, ngoja sasa.
Tuna mpango. Kila mtu anatamani kujua mpango, mpango, mpango wangu.